Mkurugenzi wa Tume ya Ushindani Zanzibar, yani ZFCC, Mohamed Sijari Mohamed amesema kuwa ziara imetumika kubadilisha mawazo na kuweza kupeana uzoefu katika ulinzi wa kibiashara. Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ameyasema hayo wakati akihitimisha ziara ya siku 3 ya kutembelea na kuona jinsi Tume ya Ushindani Tanzania Bara FCC inayofanya shughuli zake, akiwa anafanya ziara hiyo mara baada ya kuteuliwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi. Mohamed amesema jambo kubwa ambalo wamekuja kujifunza ni kubadilishana nao mawazo na namna ya kuendeleza ulinzi wa kudhibiti bidhaa bandia. Japokuwa biashara imekuwa sio swala la muungano, lakini kutokana na aina ya muungano uliopo kunahitajika ulinzi wa kibiashara
kama timu moja. Kwa hiyo mara nyingi kinachokwaza FCC basi kinachokwaza moja kwa moja ZFCC, na kinachokwaza ZFCC kwa maana ya Zanzibar basi kinakwaza FCC kwa maana Tanzania bara na visiwani. Katika utendaji huwezi kuvitenganisha, na hiyo ndo miongoni mwa sababu kuu kwa wasiofahamu za nchi hizi kuungana kwa maana ulinzi. Dhana ile ile tunaenda nayo kila pahala, uchumi, ulinzi, hivyo vitu. Hata ndio maana wanasema biashara haijatajwa, lakini kwenye biashara maana yake kuna mahusiano ya moja kwa moja. Kwa hiyo mara nyingi bidhaa zinokwaza hapa na kule zinakwaza. Kuna nyingine tunazikamata pengine zimetokea kule, lakini wenzetu huku kwenye soko ndo zinavuja, wanatuambia bwana, kuna bidhaa pengine kwa mfano labda miswaki, sabuni, Dettol, vitu kama hivyo za matumizi ya kawaida, lakini wenzetu wanazikamata huku, lakini unaona zinatokea kule, au wakati mwingine zinatokea huku. Kwa hiyo ni utendaji wetu wa kawaida wa kila siku.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Ushindani Tanzania Bara William Erio amesema ziara hiyo iliyofanywa na mkurugenzi wa ZFCC visiwani Zanzibar sio jambo geni, kwani hata yeye wakati anateuliwa aliwahi kufanya hivyo. Lengo kubwa la ziara hiyo ni kubadilishana mawazo na kujifunza namna Zanzibar na bara zinavyoweza kushirikiana kudhibiti bidhaa bandia.
Bandia. Kwa hiyo hata hapa Tanzania bara kama ilivyo Zanzibar hairuhusiwi kuzalisha bidhaa bandia. Isipokuwa nilichosema ni kwamba tulichokuwa tunazungumza ni kwamba Zanzibar kuna bandari, kuna bidhaa zinaweza zikatoka nje ya Tanzania zikapita Zanzibar kwa matumizi ya Zanzibar na nyingine zikaja Tanzania bara, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara sehemu zote, lakini pia zinaweza zikatoka nje zikapita Tanzania bara zikaenda Zanzibar. Lakini swala la kuzalisha hilo tunahakikisha halipo, na nyie ndio waandishi wa habari.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.